Hapa anasema hivi Makambo na Mayele mmojawapo ni lazima ataanzia nje. Na nukuu hapa, Makambo na Mayele mmojawapo ni lazima ataanzia nje. Sasa nani? Makambo mzee wa kuwajaza au bwana Fiston Mayele? Kati yao hapo mmojawapo lazima aanzie benchi, lazima aanzie kwenye mbao ndefu, na sio kwa mujibu wangu bali ni kwa mujibu wa taarifa kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, jinsi ambavyo imeweza kuweza kuripotiwa au kwa jinsi ambavyo taarifa imeweza kuweza kutolewa, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuweza kuzifuatilia hizi taarifa na kuja kuweza kukujulisha ama kuja kukufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hiyo ndiyo kazi yangu. Sasa wa kuchagua ni kocha kulingana na aina ya mchezo au kulingana na aina ya wapinzani ambao wanaenda kuweza kukutana nao siku hiyo, ndicho ambacho kitakachoamua kwamba kati yao nani aanzie kwenye kikosi cha kwanza na nani aanzie kwenye wachezaji wa akiba. Sema kuanzia benchi kidogo, kuna mawili hapo. Kuna ile ya kusema kwamba unausoma mchezo alafu ukiingia ubadilishe matokeo, lakini kuna ile unasema kwamba unaweza ukaanzia benchi na bado ukawa mbovu, na kuna wachezaji wengine ni wazuri sana wakianzia benchi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kupitia hapa nyumbani ni Voice Kitaa TV. Ruksa pia kuweza kushare taarifa hizi na ripoti nyingine pia mbalimbali na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, kwa sababu ukifahamu wewe akafahamu yule akafahamu na mwingine, tunatengeneza ile chama litazidi kuwa kubwa na familia inazidi kukua kwa kasi zaidi. Kazi ya kufuatilia hizi taarifa niachie mimi, alafu mimi nitakuletea, alafu kazi yako ni kuweza kutufuatilia kwa kusubscribe na kuweza kuzitazama taarifa hizi mbalimbali. Sasa bwana, Yanga wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mashindano ya kimataifa ambayo wanashiriki kwenye msimu huu, lakini pia wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya ndani kwa maana ligi kuu Azam na mashindano mengine ambayo watapata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye msimu mpya. Sasa kuna vita inatajwa, vita kati ya Heritier Makambo mzee wa kuwajaza pamoja na bwana Fiston Mayele. Kumbuke Mayele ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga kutokea klabu ya AS Vita. Bwana Heritier Makambo yeye amerejea nyumbani, mtoto amerudi nyumbani kwa mara nyingine. Kocha mkuu Nasreddine Nabi ni kama amezidi kuchochea sasa vita ya namba kwa washambuliaji wake wote raia kutokea nchini Kongo ambao nimeweza kuweza kuwataja kwa kutamka kuwa wachezaji wake hao wote wana nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, kwa maana kwamba wote kuna uwezekano au wote wanaweza kuweza kucheza, ikiwa ni maandalizi na namna ambavyo timu imeendelea kuweza kutrain na pia siku chache ambazo wanazo kuelekea kwenye michezo ya ligi kuu, lakini pia wameendelea kuweza kucheza michezo ya kirafiki pamoja na maandalizi michezo ya kimataifa ambapo Yanga watashiriki katika mashindano. Na kama ulifuatilia kwenye ule mchezo wa kwanza kabisa Yanga alivyocheza ulikuwa ni mchezo wa kama kukaribisha hivi walivyocheza na Zanaco kwenye uwanja wa Mkapa. Mayele alianzia benchi na aliingia badala ya Heritier Makambo baadaye. Kwa Makambo alianzia ndani alafu bwana Fiston akaanzia nje. Na kwa mujibu wa taarifa pia washambuliaji hao kwa sasa hivi kila mmoja ameendelea kuweza kujituma kwenye michezo ya kirafiki pia ambayo timu imeendelea kuweza kucheza, kwa sababu kila mmoja amefanikiwa kuweza kupachika bao moja moja. Mayele alifunga bao alipocheza dhidi ya Friend Rangers, alafu Makambo nafikiri pia alifunga, kuna mchezo alifunga Heritier Makambo. Sasa bwana, mmoja wa mabosi kutoka kwenye benchi la ufundi la timu hiyo ameweka wazi kuwa kocha amefanya kikao cha wachezaji na kuwaongezea morali ya kila mchezaji kupambana ili apate nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi ikiwemo hiyo ushambuliaji inayochezwa na Mayele, Makambo, Ditram Nchimbi pamoja na Yusuf Athumani. Hiyo ni nafasi ya ushambuliaji au kwenye eneo la mbele kabisa pale, na kuongeza kuwa ili mchezaji apate nafasi ya kucheza ni lazima amwonyeshe katika mazoezi yake.
kwa kuhakikisha anatimiza majukumu yote ya ndani ya uwanja anayompatia au majukumu yote ambayo anakuwa ameweza kuweza kupatiwa. Sasa namnukuu hapa mtu wa taarifa anasema hivi: ngumu kwa Feitoto kuanzia benchi kwa hivi sasa. Hiyo ni kutokana na ubora aliokuwa nao na majukumu makubwa aliyopewa na kocha Nabi ambaye amemwamini na kuhamisha kutoka namba 6 na kuweza kumchezesha namba 10 ambayo sasa hivi tunamuona Fiston, tunamuona anatamba Bwana Faisal Salum Abdalla Feitoto. Anasema pia hivyo Makambo na Mayele mmojawapo ni lazima ataanzia nje katika kikosi chake cha kwanza ambao wote wanacheza namba 9. Labda itokee abadili mfumo wa kutaka kuwatumia washambuliaji wawili katika mechi, na ni ngumu pia itakuwa ni ngumu sana kwa sababu kuchezesha namba 9 wote wawili wanachezaje? Ni aina gani ya mchezo watakuwa na mchezo, kwa sababu wote watakuwa ni wachezaji wa aina moja, wote watakuwa ni wachezaji ambao wanafanana. Kwa hiyo mara chache sana namba 9 wote wakakaa wakacheza kwenye mchezo mmoja. Anasema hivi, hivyo kocha amewapa nafasi wachezaji wote ya kupambania kucheza katika kikosi chake cha kwanza na kuambia hakuna mshambuliaji mmoja maalum wa kumtegemea zaidi ya yule atakayepambana ndiye atakayekuwa anamwanzisha. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo unapambana ndivyo ambavyo utakuwa ukipata nafasi, ama ndicho ambacho kitakuwa kinafanyika, na ameweka wazi. Kwa hiyo ni mapema taarifa zimeshakwisha kuweza kutolewa. Taarifa kutokea ndani ya kikosi hicho cha wananchi, na amezungumzia pia kuhusiana na masuala mazima ya kambi, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano au mkuu wa idara Bwana Hassani Bumbuli amesema pia kambi ya mazoezi inaendelea kama kawaida vizuri kule Avich, na kocha anaendelea kuweza kutengeneza muunganiko wa timu baada ya kuwa na upungufu kwenye baadhi ya michezo ya kirafiki ambayo wanaicheza ama michezo ya kirafiki ambayo walikuwa wakipambana nayo. Na anasema hivi, kocha anafurahia ushindani wa namba kutokana na vijana wake, akiamini ndani ya muda mfupi timu itakaa sawa baada ya usajili mkubwa uliofanywa kwa wachezaji wapya. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Atakayecheza vizuri ndiye atakayepata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Hiyo ndio kauli ambayo huwa inatumika mara nyingi sana ili kuweza kuongeza au kuonyesha kwamba mnapokuwa zaidi ya mmoja, anayefanya kazi ndiye ambaye atakula au ndiye ambaye atapata malipo zaidi. Kwa hiyo kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kama ukimfungia mbuzi kamba fupi afu majani yako mbali, atashinda na njaa siku hiyo. Unasemaje? Maoni yako ni muhimu sana, yaandike, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha tu jiunge kwa kusubscribe.